Hujambo mahali popote pale ulipo, shukran sana kwa wewe kujiunga nasi kwenye K24 Wikendi. Nitakuwa na kunjua taarifa zetu, lakini kwanza tupate yaliyomo kwa muktasari.
But I want to promise you,
Rais William Ruto akwepa kuzungumzia masaibu ya naibu wake Rigathi Gachagua, huku akitetea mipango ya serikali hasa bima mpya ya afya ya SHIF.
Si iko Mungu mbinguni?
Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa ameegemeza matumaini yake kwa idara ya mahakama anayoamini itamwokoa dhidi ya kubanduliwa mamlakani.
Wengi hawaelewi.
Na Raila Odinga atetea mpango wa kampuni ya Adani kuchukua usimamizi wa JKIA na Kawi hapa nchini, akisema kampuni hiyo ina uwezo wa kuleta ufanisi mkubwa. Jina langu ni Emilia Kisienya, wa pale pembeni anafahamika kama Walter Asewe. Na Rais William Ruto amezidisha kimya chake kuhusu msimamo wake kuhusu masaibu yanayomwandama naibu wake Rigathi Gachagua, akihudhuria ibada katika kanisa la AIC Milimani baada ya kufeli kufika huko Embu. Rais badala yake amepigia upatu programu za serikali yake Kenya Kwanza na ahadi ya kuboresha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Baada ya kukatiza ghafla safari yake katika kanisa la Anglican Church of Kenya huko Embu alikotarajiwa kuwa mgeni wa heshima, Rais William Ruto amevunja kimya chake na kuelekeza bayana kilichompelekea kutojiunga kwake na naibu wake katika kanisa hilo kusherekea maadhimisho ya miaka 34 ya kanisa hilo.
William Samoei Ruto.
Na badala yake rais akiambatana na viongozi wengine alifululiza hadi kanisa la AIC Milimani hapa jijini Nairobi, ambapo alikuwa mgeni wa heshima katika maadhimisho ya miaka 30 ya kanisa hilo. Na huku kukitarajiwa kuwa huenda rais atavunja kimya chake kuhusu msimamo wake kuhusu naibu wake,
it's 30 years, right?
Rais alijipanga na mengine, kishindo cha kimya chake kikishinda kile cha maji aliyotulia mtungini.
Today, we have registered close to 12.8 million people under the new UHC program, because it is our intention to make sure that no Kenyan is left behind on matters health. For the first time, every Kenyan will have a health insurance. I ask for your support. I ask for your prayer. Implementing some of the transformational changes to change our nation requires prayers, requires commitment. But I want to promise you that this nation, the nation we love, this country, the country of Kenya, by God's grace, we're going to change it. Because there are close to 10,000 children who are not going to school in Nairobi. And that is very serious. So I will be meeting the members of parliament. We have already provided resources because we want to build an extra 5,000 classrooms in Nairobi to make sure that all our children, especially those who live in informal settlements, go to school.
Bunge la Kitaifa wiki hii limemtema afisini naibu rais Rigathi Gachagua kwa misingi ya kutokuwa na imani na utendakazi wake wanaodai umetiliwa shaka na masala 11 ikiwemo ufisadi. Hata hivyo, hatma ya naibu rais sasa ipo mikononi mwa bunge la Seneti litakalosikiza kesi dhidi yake siku ya Jumatano na Alhamisi. Tukiachana na hayo ni kuwa kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga amevunja kimya chake na sasa anatetea kampuni ya Adani akisema kuwa kampuni hiyo ina sifa nzuri. Odinga anasema kuwa taarifa potovu zinazoenea kote nchini zinaweza kuogopesha wawekezaji ambao wameonyesha nia njema ya kuleta ufanisi mkubwa katika usimamizi wa mashirika tofauti hapa nchini. Na kama anavyoarifu Martin Opio ni kuwa Odinga sasa anasema mabadiliko muhimu ya sheria za ushirikiano wa kibinafsi wa umma maarufu kama PPP yanahitajika ili kuhakikisha uwazi katika mchakato huo.
Mjadala ambao umezagaa kote nchini kuhusu kampuni ya Adani na uwekezaji wao nchini, kinara wa Azimio Raila Odinga sasa avunja kimya chake.
Aweze kutuendeleza.
Siku ya Jumapili baada ya mkutano wa wajumbe wa ODM, Odinga aliamua kutetea kampuni hiyo kutoka India ambayo alitaja kuwa maarufu na amewahi kuwasiliana nao kwa msingi ya hadhi yao nzuri na ubora wa utoaji huduma unaofanywa na kampuni hiyo kote India na duniani kote.
That this is a reputable company, by my knowledge. And this company actually has done very many PPP projects. I mentioned that we visited India at the invitation of then Chief Minister of State of Gujarat, Narendra Modi. And he introduced us to several Indian conglomerates. Adani was one of them, one was Mr. Ratan Tata, who was also there at the conference that we attended. And then we visited a project that was done through a PPP by Adani in a place called Mundra. This was a marsh land next to the sea, 5,000 hectares.
Kulingana na waziri mkuu wa zamani, habari potofu kuhusu kampuni ya India na nyingine yoyote ya kimataifa inaweza kuitenga nchi na kuwatishia wawekezaji ambao wanaweza kuchagua kuwekeza katika nchi jirani ambazo zinahitaji wawekezaji.
Given the current financial status of the country, PPP is the only way out of cash incentive projects for these projects. If we plant doubts in our capacity to handle the PPPs, we must be prepared for a prolonged period of development drought and risk being overtaken by our neighbors.
Kundi la Adani wameonyesha nia ya uboreshaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Wametajwa kwenye utekelezwaji wa mfumo mpya wa SHIF kwenye sekta ya afya. Na Ijumaa, serikali ilitangaza kuwa nchi hiyo imetia saini mkataba kati ya kampuni ya Adani na ile ya kusambaza umeme Ketraco. Kulingana na Odinga, Adani walionyesha nia ya kuwekeza humo nchini zaidi ya muongo mmoja, lakini kukosekana kwa mfumo wa kisheria kulizuia ushiriki zaidi na utekelezwaji wa nia yao.
Ongoing energy and airport projects therefore present a critical test that could make or break our ability to compete in the field of infrastructure development for a considerable period. I urge all agencies concerned to address all the concerns raised by Kenyans on these projects and ensure that we do not spook foreign capital away from the Kenyan economy.
Odinga anafichua kuwa sheria zinazosimamia ushirikiano wa sekta ya umma na sekta ya kibinafsi ziliigwa na kutoka kwa sheria za India, lakini anadai kuna mengi yanayohitajika kufanywa ili kuvutia wawekezaji.
Likely to try to condemn very reputable companies. As we see stories like Adani Gate. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani Gate. Deal with issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies who are basically doing a normal commercial transaction.
Huku akikiri haja ya faida kwa wawekezaji, Odinga alisisitiza umuhimu wa kulinda maslahi ya taifa kama vile sheria za kazi, ulinzi wa mazingira na mamlaka ya mahakama za Kenya katika migogoro. Raila aidha amewataka wadau wote kuepuka kuingiza siasa katika suala hilo na badala yake wazingatie kuweka Kenya katika ushindani katika kuvutia mtaji wa kigeni ili kufadhili mahitaji yake ya miundombinu. Kundi la Adani kutoka India limependekeza kuwekeza takriban dola bilioni 1 .84 ili kupanua na kuufanya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA kuwa wa kisasa. Pendekezo hilo lililowasilishwa chini ya muundo wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta ya kibinafsi PPP linataka kuruhusu Adani kuboresha huduma za uwanja wa ndege kama vile ujenzi wa kituo kipya, njia za teksi na miundombinu inayohusiana. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.
Na naibu rais Rigathi Gachagua naye amewataka Wakenya kuwa na utulivu baada ya bunge la taifa kupiga kura ya kumng'atua afisini. Na kama anavyoarifu Ian Keitani ni kuwa Gachagua ameendelea kusisitiza kuwa watu wachache hawawezi kuruhusiwa kubatilisha uamuzi wa mamilioni ya Wakenya. Bunge la Seneti likitarajiwa kusikiliza kung'atuliwa kwake Jumatano na Alhamisi wiki hii.
Ni ibada ambayo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walitarajiwa kuhudhuria kwa pamoja kabla ya Rais William Ruto kuamua kutohudhuria ibada hiyo. Hata hivyo, uamuzi wa Rais Ruto haukumzuia Gachagua kufika kaunti hiyo ya Embu kwa ibada ya kanisa, wakati ambapo anapigwa na mawimbi makali ya kisiasa. Naibu wa rais hakusita kulizungumzia swala la kung'atuliwa kwake, kwa mara nyingine akiibua swali kuhusu iweje uamuzi wa mamilioni ya Wakenya ukafutiliwa mbali na watu wachache, akionekana kuonyoshea kidole cha lawama wale waliopanga njama ya kumng'atua.
Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu, si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli, watu ya Embu? Na ndio mimi namshukuru huyu mjumbe wenu Gitonga Mukunji, alipiga kura, alisikiza watu wa Embu vile wanasema. Hata huyu WN alikuwa ameandika barua, akakuja Embu akasikiza watu, akapinduka, akafuata vile wananchi wanafanya nini.
Mjadala wa iwapo Gachagua anapaswa kujiuzulu kabla ya kung'atuliwa na bunge la Seneti ukiendelea, Gachagua akionekana kama asiyekuwa na nia ya kujiuzulu, amedokeza kuwa ana imani na mahakama.
Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law. So watu wa Kenya wako na imani sana, and they have faith that our courts of law will protect and uphold our Constitution, and most importantly, always protect the will of the people, because the people are supreme.
Bunge la Seneti likitarajiwa kujadili kung'atuliwa kwake Gachagua ofisini siku ya Jumatano na Alhamisi wiki hii. Katibu wa Seneti amedokeza kuwa Gachagua atakuwa na saa 4 siku ya Alhamisi kujitetea dhidi ya madai yaliyowasilishwa dhidi yake. Rais William Ruto akilaumiwa na wakazi wa Mlima Kenya kwa masaibu yanayomkumba naibu wake, wengi wao wakimsuta vikali kwa kumsaliti Gachagua. Naibu huyo wa rais amewataka Wakenya kushikilia amani, akisisitiza kuwa uamuzi wa Wakenya sharti uheshimiwe.
Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi ingine, na hii nchi ni yetu. Kwa hivyo watu wa Embu, mlichagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike.
Macho yote sasa yataangazia bunge la Seneti, bunge la kitaifa likitarajiwa kutetea hatua yake ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Naibu wa rais ametwika mawakili takriban 20 wakiongozwa na wakili Paul Muite majukumu ya kumtetea dhidi ya madai ya bunge, ikikisiwa kuwa mawakili hao wana mashahidi watakaofika mbele ya bunge la Seneti. Kujadiliwa kwa kubanduliwa kwa Gachagua kunajiri wakati ambapo wandani wa karibu wa Rais William Ruto wanaendelea kusisitiza kuwa sharti Gachagua atimuliwe, wale wanaomuunga mkono Gachagua wakisisitiza kuwa madai yaliyowasilishwa hayana msingi wowote na kuwa ni tofauti za kisiasa. Swali ni je, Gachagua atastahimili mawimbi ya kisiasa yanayompiga? Ian Keitani, runinga ya K24, Nairobi.
Na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga ametaka kutekelezwa kikamilifu kwa ripoti ya NADCO ili kushughulikia masuala muhimu ya taifa. Raila amesisitiza kusukwa upya kwa tume ya IEBC ili kuruhusu kuandaliwa kwa chaguzi katika maeneo ambayo yamekwama kwa muda bila viongozi. Wakati huo huo, Raila ameendelea kushikilia kuwa chama cha ODM hakiko serikalini licha ya ukuruba wake wa kisiasa na Rais William Ruto kuendelea kudhihirika. Mwanahabari Fred Kai ana taarifa hii.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ametokwa na machozi alipokuwa akihutubia viongozi wa nyanjani wa chama hicho kutoka Pwani katika kumbukumbu za kupigania katiba mpya.
Hii katiba mpya ilikuja kwa uwezo ya Wakenya, lakini ilikuja kwa jasho na damu ya Wakenya. Walikuwa hawataki. Watu wengi hawaelewi ile uzuri ambayo imefika kwa sababu ya Wakenya kupigana. Vijana wengine hawaelewi. Lakini sisi tunajua ya kwamba hii katiba tulileta kwa jasho na damu ya Wakenya.
Raila ametaka serikali kuheshimu katiba na kutekeleza maelewano yaliyopo katika ripoti ya NADCO ambayo anasema mengi hayajazingatiwa.
Hiyo ripoti tulisema mpaka itekelezwe. Wakati sasa tunasikia kwamba kuna wabunge wengine wanataka kufanya hiyo ripoti isitekelezwe. Tunasema mapendekezo ambayo iko ndani ya ripoti ya NADCO lazima itekelezwe. The NADCO report must be implemented. Manake yale ndio ilikuwa sababu ya sisi kusimamisha maandamano, ambayo ndani ya hiyo ripoti iko vile vile mambo ya compensation kwa jamii ya wale watu ambaye walipata majeraha, wengine ambaye waliuawa.
Hii akitaja kuwa italeta haki katika siasa za Kenya pamoja na kusitisha malumbano ya baada ya uchaguzi. Amehimiza jopo linaloshughulikia masuala ya tume ya uchaguzi ya IEBC kuharakisha ili kupeana nafasi wa Kenya walioachwa bila viongozi kuchagua viongozi wao.
We want, of course, the Electoral Commission to be established as quickly as possible, because we have got many outstanding issues. Here at Coast, in Magarini, tuko na pending by election.
Raila ameapa kumrudisha uongozini aliyekuwa mbunge wa Magarini Harrison Kombe baada ya uchaguzi wake kufutiliwa mbali na mahakama kutokana na madai ya wizi wa kura.
Tuko na Harrison, huyu ni mtu wetu, tutasimama na yeye na tutahakikisha ya kwamba anarudi katika bunge. Sawa sawa? Shikeni mkono. Sawa sawa? Hongera, tuko na wewe. Tuko na wewe.
Hata hivyo, Raila amewataka wanachama wa ODM kufanya uchaguzi wa amani mwezi ujao ili kukipatia chama cha ODM sura mpya.
Mimi nataka hiyo uchaguzi inakuja, ODM ionyeshe ungwana kwa Wakenya, ifundishe Wakenya demokrasia. Ningependa kusihi wanachama wetu wa ODM wafanye hii uchaguzi ambayo inakuja kwa njia ya ungwana, ili kusiwe na fujo, kusiwe na mahitaji ya kuleta mapolisi ati askari mpaka wakuwe karibu.
Frederick Kai, K24, Mombasa.
Naam, ni taarifa ambayo inatupeleka mapumzikoni tupate kujua yaliyomo madukani, lakini tukirejea atakuwa ni mengi zaidi, katu usibanduke.
Are you a church and seeking to reach an even bigger congregation? K24TV and Kameme TV are offering you an